Now to another developing story where over 20 families of Ngelani Mavoko in Machakos County will be forced to spend the night in the cold after over 10 homes were reduced to rubble at the wee hours of Saturday morning. The residents who were woken up by the destruction claim that individuals suspected to be police officers arrived in several vehicles with concealed number plates and carried out the operation at around 1 a.m. Saturday. The residents have reported the incident to Athi River Police Station, but claim no action has been taken so far. 1 a.m. Saturday night. Residents of Ngelani Mavoko in Machakos County were woken up by disturbing noises of a huge heavy machinery that was tasked to bring down their houses.
So wakatuvamia, tuliamshwa na kelele na matinga, na ilikuwa ukiamka wakiona pengine unaweza kuwaonesha resistance, basi unashikwa unawekwa kwenye Land Cruiser ya polisi.
We were ambushed at 2 in the morning, no notice, nothing. No one said anything. We tried to ask the police officers who are here what reason they had. And for the people who were asking what was happening, they were being arrested.
According to the residents, police officers came in their numbers to supervise this Saturday night destruction that has now left them homeless.
The driver mwenye alikuwa na hiyo tractor alikuwa drunk, karibu au aangamize familia ambapo walikuwa mama, baba na watoto, lakini kwa bahati nzuri walikuwa rescue,
Sababu tulikuwa na cases za wizi kwa hii estate. Sasa vile tulishuka kule juu tukiteremka na huku chini, karibu tukifika main road tukapatana na maaskari. Tukashindwa, maaskari ni wengi, walikuwa wengi sana, alafu manamba za number plates za hizo magari zilikuwa zimefunikwa.
Daudi Baraza, a resident, recounts the terrifying events.
Huwezi jua hii gari ni ya polisi ya ukweli ama ni makaratasi walikuwa wamebandika. Hatuwezi jua hawa walikuwa maafisa wa ukweli ama walikuwa, lakini walikuwa wamejihami. Hata hii alama unayoiona hapa, hii ni kichapo cha ofisa. Sasa mpaka tunajaribu kutafuta makosa yetu ni gani? Ni makosa yetu ni kuishi hapa, kwa sababu kungekuwa na kwamba kuna mtu anataka pengine tutoke kwa shamba, angetuambia na tungekuwa na court order, pengine ingetuambia tutoke, lakini hakukuwa na kitu chochote, hatukuambia chochote. Kuamkiwa saa 10 na saa 7 ya usiku tu.
Without any warning, they claim their houses were brought down one after the other.
ambapo hatujui kama ni serikali ama ni watu binafsi.
They will now be forced to spend the night in the cold.
Na tuliweza kubomolewa manyumba na kubaki hivyo. Hakukuwa na any court order, hakukuwa na notice, so hatukuelewa vile kulikuwa kunaendelea. Tulibaki tu hivyo, ndio unatuona mpaka sasa tuko hapa nje kutoka hiyo masaa mpaka hii masaa.
Sisi tukashangaa kwa nini tuko na case na wakasema walikuwa wametuserve na notice. Tukashangaa kwa nini shamba tunaambiwa iko na case, lakini tukiangalia shamba kesi yenye ilikuwa inaendelea haikuwa imeamuriwa, ilikuwa imefika mwisho.
For the better part of a Sunday morning, the over 20 families whose houses were turned into rubble can be seen salvaging what they can. Among the victims is Wangoi Waweru, who says she tried to plead with them, but her efforts were futile as she helplessly watched her multi-million home ruined.
Our phones were confiscated, we've been roughed up, our houses have been vandalized, we've been left homeless. There's no reason, no one is saying what is going on. So we are wondering who is behind this.
The night operation led to opportunistic criminals taking advantage of the chaos by looting residents' belongings as the destruction unfolded.
Walikuwa escorted by police vehicles, zilikuwa tatu, but kulikuwa na Nissan pia. Hizo Nissan zilikuwa zimebeba vijana ambao walikuwa wanatoa fujo, kuiba vitu za wenyewe, like ukiingia wanakuvamia, wanakuiba simu, vitu zako za nyumba.
Na but tuliweza kujua gari moja tuliona tu ilikuwa imetoka Syokimau police station, na kulikuwa na wizi mingi juu walikuwa wanapigia nyumba zilikuwa zinagongwa kama watu wako ndani, hata wengine tulifanya kusaidika tu kibahati.
Tulikuwa nafikiria ni wezi, sababu most of the time wezi wanakujanga kwa hizi ma estate, wanakuja wanabomoa machuma na kung'oa mabati, na hata sometimes magari ya mawe wanang'oa sometimes.
The affected families have so far reported the matter to Athi River Police Station. However, it has resulted in no action from the local enforcers.
Tumeenda police station in the morning to find out. The OCPD says she's not aware. We have tried to ask around, no one knows what happened.